Jay Melody amefunguka kuwa kuna producer mmoja kafelisha kukosekana kwa kolabo nyingi kwenye albamu yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Repay. Kwa mujibu wa Jay Melody ambaye ametoa albamu yake, ambayo albamu hiyo imeweza kutoka ni mpya kabisa na ina ngoma takriban karibia 10, lakini katika hiyo ngoma, katika hiyo album ni kama kuna kolabo kama mbili tu, lakini wakati anaojua kwamba ni kwa nini kwenye albamu yake hakuna kolabo nyingi tofauti na albamu nyingine. Kwa maelezo yake Jay Melody anadai kwamba sio yeye, ila kuna producer ambaye alimpa hiyo kazi, ambapo wale ambao walikuwa wamewashirikisha ngoma zao hazikuweza kutoka baada ya kushindwa kuingiza verse kwenye hizo ngoma, hivyo katika toa hivi hivi kama ambavyo ametoa na hakuna makolabo nyingi kwenye hiyo album, lakini kwa maelezo yake ni kuwa ni producer ndio alisababisha. Jay Melody yeye ni mkali sana wa mashairi ya kuimba ya kubembeleza kuhusiana na mapenzi, yani akikuimbia basi unasema wow, ni mtu ambaye anaimba vizuri sana kwa kubembeleza. Basi ameweza kuitoa hiyo albamu yake ambayo inaonekana ina collab kama mbili tu, ambayo inajulikana kwa jina Repair. Kwa mujibu wa Jay Melody anadai kwamba huyo producer ndio alisababisha, lakini kwa maelezo yake Jay Melody anasema kwamba sio shida sana kwa kuwa yeye kwa sasa ana collab nyingi sasa zaidi na wasanii kwa sasa. Kwa hiyo watu wategemee tu collab nyingine nyingi baada ya kufanya vizuri kwenye collab ambayo ameshirikiana na Diamondplatnumz inayojulikana kwa jina la Mapozi. Mle ndani kaua zaidi mpaka kuamini kwamba Jay Melody aliweza kumkalisha Diamondplatnumz, huku wengi wakidai kwamba hapana, Diamond ndio alimkalisha Jay Melody kwenye video. Lakini hivyo ndivyo ambavyo amefunguka Jay Melody kwamba kuna producer ndio alisababisha collab ziwe chache.